Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Wanachama wa Republican wanamlazimisha rais mteule wa Marekani atakapoingia madarakani aiadhibu Afrika Kusini. Baadhi ya wabunge wameripotiwa kukerwa na kuimarika kwa uhusiano wa Pretoria na Urusi na Iran pamoja na ukosoaji wake dhidi ya Israel. Baadhi ya wabunge hao mashuhuri wa chama cha Republican wanaweka shinikizo kwa rais mteule wa Marekani Bwana Trump kufuta mpango wa kibiashara unaoipatia Afrika Kusini upendeleo. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Fox News ambalo limeripoti. Vigogo hao wa chama cha Republican wamekuwa wakiangazia kukataa kwa Pretoria kuunga mkono mstari wa Washington katika masuala ya kimataifa. Chini ya sheria ya ukuaji na fursa ya Afrika AGOA, nchi 35 za Afrika zina ufikiaji bila ushuru wa soko la Amerika kwa zaidi ya bidhaa 1800. Ili kuonekana kuwa wanastahili, washirika wanapaswa kupitisha tathmini ya kila mwaka kuhusu sera za kibiashara na uwekezaji, utawala, kazi na haki za kibinadamu. Baada ya kujiunga na mpango huo mwaka 2000, Afrika Kusini imeibuka kama mnufaika mkuu wa mpango huo, huku Marekani ikiorodheshwa kama nchi ya pili kwa ukubwa kwa mauzo ya nje ya Pretoria duniani kote mwaka 2021 baada ya Uchina. Katika makala yake ya Alhamisi, Fox News imeripoti kwamba iwapo Washington itaondoa Pretoria kutoka kwa mpango wa AGOA, mauzo ya magari ya Afrika Kusini na matunda ya machungwa yanaweza kuathirika zaidi na hivyo kusababisha hasara ya makumi na maelfu ya kazi nchini Afrika Kusini. Hata hivyo, wachambuzi wengi wa mambo wanasema kwamba wabunge hao wanataka Afrika Kusini iadhibiwe si tu kwa sababu ya mpango huo, ila ni kutokana na kile kilichotajwa na wabunge hao kwamba nchi hiyo inashirikiana kwa kiasi kikubwa na Urusi, lakini pia pamoja na Iran. Lakini zaidi ni katika shinikizo lake la kutaka kukamatwa na mahakama ya ICC ambayo ilianzishwa kesi hiyo na nchi ya Afrika ya Kusini. Na hivyo hili linawafanya wabunge hao wa Republican kumshinikiza rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump kuiadhibu Afrika ya Kusini kutokana na hali hiyo. Hata hivyo, bado hakuna taarifa zilizotoka kwa upande wa rais mteule Bwana Donald Trump juu ya kuiadhibu Afrika Kusini. Lakini pia baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba ikiwa Donald Trump atakubali kuiadhibu Afrika Kusini, si kwamba Afrika Kusini itayumba kiuchumi kutokana na ushirika iliyokuwa nao katika kipindi hiki. Afrika Kusini ipo katika BRICS, na kitendo cha kuwa katika BRICS ina idadi ya nchi nyingi ambazo kwanza zimekuwa kiuchumi, lakini pia zingine zinaendelea kukua kiuchumi na hivyo uchumi wake utazidi kuimarika. Fox ilimnukuu seneta wa chama cha Republican Jim Risch akisema, ninasalia na wasiwasi kuhusu jitihada za Afrika Kusini za kustarehesha Russia, China na Iran, ikiwa ni pamoja na washirika wa ugaidi wa Iran na athari hii kwa usalama wa taifa la Marekani, kipengele muhimu katika kustahiki AGOA. Mbunge huyo ambaye Novemba mwaka uliopita alishutumu Pretoria kwa kuhujumu usalama wa taifa wa Marekani na maslahi ya sera za kigeni, aliapa kuiweka Afrika Kusini machoni mwake. Mwenzake Senator Tim Scott alishtaki mwaka uliopita kwamba Afrika Kusini imehifadhi meli za Urusi zilizowekewa vikwazo, kupanua uhusiano na Iran na kutoa taarifa dhidi ya haki ya Israel ya kujilinda kufuatia mashambulizi ya hivi punde ya Hamas. Ofisi yake ilithibitishia Fox News kwamba mbunge huyo anatarajia kufanya kazi na utawala wa Donald Trump ili kuhakikisha kuwa washiriki wa AGOA hawahujumu maslahi yetu ya usalama wa taifa, anasema mbunge huyo. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Bila shaka umefahamu mengi juu ya hilo, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia, utafahamu mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.